Msikilizaji, tulikwambia bwana, bado tuko na mgeni wetu kwenye Jioni Maridhawa ambaye anakupa wewe namna ya kuishi hapa mjini.
Mm.
Unajua Samuel, toka siku zile tumetangaza mambo ya SportPesa, naona watu hawalii shida huko mtaani, usikii mtu anasema sema
Mm. Na kwa nini ulie shida? Kwa sababu tuko na mchezo wa SportPesa hapa ambao wanatuwezesha sisi tunaendelea kuenjoy kabisa na kutamka maneno haya ambayo tunayatamka kwa kujidai kabisa.
kabisa. Mipesa ya kutosha.
Mm.
Tukwambie kwamba midweek jackpot tayari ipo hewani kwa ajili ya kukufanya wewe mdau na mteja wa SportPesa kuwa bilionea au milionea. Kitita kirefu cha zaidi ya milioni 200. Bashiri, mechi zako 13 utusue na SportPesa, kibabe zaidi.
Mechi zako 13 unashindwaje?
13 utusue na SportPesa.
Mhm.
Unashindaje?
Mm.
Unakaa unatenga kamuda chako bwana. Hiyo ni kazi kama kazi zingine, iheshimiwe. Unaweka pale mkeka vizuri, alafu kitiki, mwana freshi.
Mm.
Wakati huo huo, Premier League inaendelea kukiwasha leo hii na mechi kali. Tottenham atakwenda kukipiga dhidi ya Man City, lakini pia Liverpool dhidi ya Newcastle, Nottingham Forest dhidi ya Arsenal.
Mm.
Nani ataibuka mshindi katika videdea hivi? Nafasi za kushinda ziko nyingi na multibet. Tumia mechi za leo kama nafasi yako ya kudaka mkwanja mrefu na SportPesa. Chora mkeka wako wa multibet na ushinde mkwanja mrefu ulioshiba bonus ya 1,000%. Sasa namna ya kujisajili na kucheza ni rahisi sana. Nisikilize kwa makini msikilizaji. Na unapiga nyota 150 nyota 87 reli, ni bure Samuel pamoja na msikilizaji, bila kuchangia chochote hapo.
Mhm. Mm.
Au tembelea tovuti yetu ya sportpesa.co.tz au pakua app yetu iliyopo Play Store na App Store. Basi ukifanya hivyo, shughuli kwisha. Dakika za jioni naona mbona mkeka tayari huu umeshatimia.
Mhm.
Lakini kwa msaada zaidi piga huduma kwa wateja namba za simu 07 64 11 55 88, au unaenda kwenye mitandao ya kijamii SportPesa Tanzania, Facebook, Instagram ama X. Kumbuka kwamba hairuhusiwi kucheza kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Wanakwambia zingatia, zingatia umri.
Zingatia hilo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.